Ni furaha iliyoje kuona katika siku za mwisho wa mwaka namna hii unapata kibali cha kusimama madhabahuni tena. Amen. Ni furaha kubwa mno. Ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho alikiandaa kwamba siku ya leo niweze kusimama kwa ajili ya kukuletea maneno ya Mungu, kwa sababu nilijua ingekuwa mwanzo wa mwezi. Amen. Lakini kumbe Mungu aliweka kusudi ya kwamba tarehe kama ya leo nije nikutane na watakatifu waliokusudiwa kuweza kusikia neno la Mungu kwa siku ya leo. Mshangilie Bwana kwa makofi, ndelemo na vifijo. Amen. Mungu wetu ni mzuri sana. Amen. Halafu anakupenda mno kuliko ambavyo unafikiria. Bwana asifiwe sana. Ndio maana siku ya leo iliyo nzuri sana ya kuweza kutoa pongezi kwa mchungaji wetu mzuri. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini kabisa kila mmoja amejiandaa vyema leo kufanya vizuri mno. Amina. Lakini pamoja na hayo, Mungu bado anataka tujifunze kwanza. Mungu atukuze sana. Kwa tutaenda kujifunza, na baada ya kujifunza tutaenda kulifanya zoezi letu vizuri sana kule mwisho la kuweza kutoa pongezi zetu. Ninajua kila mmoja ametendewa mambo mengi sana na Mungu kabla ya siku kama ya leo kufika. Amen. Toka mwaka umeanza una mambo mengi, lakini nikajikuta katika vitu ambavyo nilifikiria kuvisema kabla sijaingia kwenye mahubiri vikawa vyote vimeshasema. Mungu atukuze sana. Cha kwanza nilikuwa na mfano mzuri wa somo letu ambao tutaenda kulitumia leo. Amina. Kaka Michael Siriti, barikiwa sana. Barikiwa sana kwa utumishi ambao Mungu ameuweka ndani yako. Amina. Kwa sababu kabla sijaendelea kwa nimkaribishe ili aweze kukabidhi viti pamoja na kusema ni namna gani bado anaendelea katika hatua hiyo ya kumtumikia Mungu katika utumishi wake. Mungu akubariki mno na akuzidishe. Amina. Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida kwamba inafika sehemu wakati wa kufanya kitu unafanya mpaka na ziada na vya kwako unachukua unafanya unaweka. Bwana asifiwe. Somo ninalotaka tujifunze ni kutambua wito wa kumtumikia Mungu. Wito wa kumtumikia Mungu. Hicho ndicho nataka tujifunze. Katika kichwa cha somo hiki kina maneno matatu ambayo yanajenga ujumbe. Cha kwanza ni kutambua, na cha pili ni wito, na tatu ni kumtumikia Mungu. Mungu atukuze sana. Kutambua ni hali ya kufahamu, kujua na kuweka wazi kitu kilichokuwa kimejificha. Kutambua ni hali ya kufahamu, kujua na kuweka wazi kitu kilichokuwa kimejificha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini tunapoongelea wito, amen, wito ni taarifa au ujumbe wenye ombi au maelekezo yatokayo kwa mtu kwenda kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe. Wito ni taarifa au ujumbe wenye ombi au maelekezo yamtakaye mtu kwenda kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini kumtumikia Mungu ni kitendo cha kufanya maagizo, maelekezo, kushika amri na kutenda yampasayo Mungu. Mungu atukuze sana. Basi kwa picha hiyo sasa, kwa nini nitamani nianze kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Michael? Amen. Anatambua. Bwana asifiwe. Anatambua ni nini Mungu amemwitia kufanya. Mungu atukuze sana. Anaelewa Na kwake kiko wazi, na wala hawezi kufanyaje kukificha. Maana kinapokuja moyoni mwake Mungu anapomshuhudia kufanya, hasiti, haangalii kwamba wengine watasema nini. Anasimama na kuifanya kazi aliyoitiwa na nani? Na Mungu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza jambo kama hili katika mwisho wa mwaka, tuko katika wakati wa kuona ni namna gani tunaenda kuanza mwaka, maana hakika kuna watu wameacha wito wao. Bwana asifiwe sana. Watu wengi leo kwa kanisa, si mahali hapa tu, ni kanisa lote ulimwenguni. Watu wengi wanasimulia habari ya zamani na sasa, ambapo akisimulia habari ya zamani na sasa vinaonekana kuwa ni vitu viwili tofauti. Tofauti inatoka wapi? Bwana asifiwe. Tofauti inatoka ni kupotea kwa wito alioitiwa na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Nasema wakati tunaokoka sisi, kwa kweli tulikuwa tunafanya kazi sana kanisani, tulikuwa hatupungui. Nyumbani kwa Baba tunafika, tunapaona panaendelea. Bwana asifiwe. Je, unafanya hivyo hata leo? Bwana asifiwe sana. Nataka nikueleze ya kwamba shetani si kama jinsi unavyomfikiria. Amen. Na shetani usije ukamfikiria kama ambavyo unaona kwenye video kwamba ni jitu lenye nini? Mapembe. Bwana asifiwe. Ni kitu ambacho kinashughulika na ufahamu wa mwanadamu, na kwa namna hiyo anachokifanya ni kumfanya mwanadamu fahamu yake iliyo na uhai kuiondoa na kupanda fahamu iliyokufa, ili akisikia habari ya kwamba kuna kumtumikia Mungu katika wito alioitiwa, bado moyoni mwake anapata mashaka, ni kwa sababu pando lililopandwa ndani mwake sio la Mungu. Bwana atukuzwe sana. Sio pando la Mungu. Ndio maana leo hii ni kawaida, si hapa tu, kote katika madhehebu yote, hata walio wa Mungu leo wanalalamika kwa habari ya kumtumikia nani? Mungu. Mimi sijui kama ni wewe. Bwana asifiwe sana. Nachokisema ni ujumbe ambao Mungu ameuleta kwangu na kwako ili tujifunze, tuanze mwaka kwa upya. Bwana asifiwe sana. Mungu atukuzwe. Haleluya. Maana iko hivi, mtu akisikia mchango moyoni anaanza kuwaza mara mbili mara mbili mbili, huu mchango imekuwa mingi sana. Hasa mchango unaomhusu nani? Mungu aliyemuumba mbingu na nchi. Lakini kwa michango mingine ambayo pengine sawa na tunasema ni ya Mungu pia, kwa sababu swala la kijamii ni Mungu aliweka ili watu tukae katika upendo wa kupendana. Bwana atukuze sana. Basi kwa namna hiyo, wito wangu ni nini? Amen. Au wito wa Mungu ni nini? Mungu hapa ametuandalia wito mzuri. Bwana asifiwe. Ambao katika wito huo akaugawa katika makundi matatu. Akasema la kwanza ni ile aliyokuita upate kuokoka. Bwana asifiwe. Alikuita upate kufanyaje? Kuokoka. Akaweka tangazo wazi. Akasema njoni kwangu msumbukao na kulemewa nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Tukaitwa na Mungu ambaye najua kila mmoja aliyepo mahali hapa ameitwa na nani? Na Mungu. Na wito wako ni tofauti na wito wa kwangu. Bwana asifiwe. Kwa nini wito uwe tofauti wa kwako na wa kwangu? Ni kwa sababu Mungu ameweka kusudi kwa kila aliyemuita na kwa kila aliyemuumba. Bwana asifiwe. Mungu atukuze sana. Na kwa kutambua wito wa kumtumikia Mungu, kuna mambo mazuri sana Mungu ameyataja. Hebu tukafungue katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 12. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 12 ule mstari wa 26.
Unasoma Yohana 12 ule mstari wa 26. Amen. Wote tumefika mahali hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Yohana sura ya 12 mstari wa 26.
Amen. Ndio.
Neno la Bwana linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Naam. Ndio. Ndio.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Barikiwa. Amen. Sikiza vizuri. Mtu akinitumikia, kitu cha kwanza hicho, na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana asifiwe. Huo si ndio wito eh? Bwana asifiwe. Mungu anaangalia utumishi wako, anaangalia ni nini unakifanya kwake, kwa sababu Mungu siku zote katika kutenda kwake anawapenda wampendao. Bwana asifiwe. Anawapenda wampendao, lakini tawezaje kumpenda Mungu? Bwana asifiwe. Mungu aliweka mpango wake toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Wakati anaweka mpango wake akasema, hakika nimemuumba mwanadamu katika dunia, na huyo mwanadamu ataniwakilisha mimi, na si kila mwanadamu atasimama katika nafasi kulingana na mazingira. Kila mmoja atapewa nafasi yake ya kusimama. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie nini? Mtu mmoja akakaa akiwaza sana, akafikiri, akasoma, akaona. Wakati anafikiri akasema hivi, imani hii zilitokana na wazungu? Bwana asifiwe. Ambayo yawezekana hata wewe kwenye utumishi wako kuna mahali unakwama kwa sababu ukifikiria unafikiria kwamba ililetwa na nani? Wazungu. Kila ukitaka kufanya kwa ajili ya Bwana unasema hapana. Ni kwa sababu moyoni mwako Roho Mtakatifu amezimishwa. Bwana asifiwe. Kiwango kimefanyaje? Kimeshuka. Na shetani aliona jambo la ajabu, hakuzuilii kuja kanisani kwa sababu anajua ingali ameua moyo wako, ameua roho yako, hana shida ya kukuzuia kuja huko, na atakujengea mazingira ya wewe kuona kwamba nikiacha kwenda itakuwa aibu, maana wenzangu watafanyaje? Wataniuliza kwa nini hujaenda. Bwana asifiwe. Unabaki unakuja ni kwa sababu ya aibu ya mwingine, lakini si kwa sababu yake yeye aliyekuita ili upate kumtumikia. Mungu atukuzwe sana. Leo hii Mungu anatukumbusha ya kwamba basi tuache hayo, turudi tukakumbuke ya kwamba alituita. Turudi tukakumbuke ya kwamba alituita. Mwingine ameitwa kuja kumwimbia Bwana, mwingine ameitwa kuja kufundisha, mwingine ameitwa kuja kwenda kuwashuhudia watu, awafikie nyumba kwa nyumba. Mwingine ameitwa kuja kufanya nyumbani mwa Bwana papendeze. Bwana asifiwe. Na mwingine ameitwa kuhakikisha madhabahuni pamependeza. Bwana asifiwe sana. Lakini huo wito hawapo leo, wenye wito huo hawapo. Bwana asifiwe. Usipotangaziwa huko tayari kuja kufanya. Bwana asifiwe. Maana wito hauhitaji kufanyaje? Kutangaziwa. Wito unataka uinuke wewe kutoka nyumbani, kwamba leo haijalishi wapo Makedonia wanafanya nini? Usafi. Wewe fika, wanapokuta Makedonia umeshaanza nini? Kazi. Kazi zingine wanafika unasema hapo tayari nimeshamaliza. Bwana asifiwe sana. Huko ndiko utakapokutana baraka za nani? Za Mungu.
Kufanya. Bwana asifiwe sana. Mungu atukuzwe. Mungu wetu ni mzuri, ndio maana utaratibu wake siku zote hatuwezi kulinganisha na wakwetu wa kawaida wanadamu. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini wanadamu inafika sehemu tunaanza kupangiana? Ni kwa sababu mwanadamu moyoni mwake amenyang'anywa kusudi la nani? La Mungu. Umenyang'anywa kusudi la Mungu. Umenyang'anywa kusudi la Mungu. Nimenyang'anywa kusudi la Mungu. Lakini Mungu akasema kwa siku kama ya leo tumrudie. Bwana asifiwe. Katika Zaburi ya 91 ule mstari wa 5 akasema ataniita nami nitamwitikia. Bwana asifiwe. Nami nitamtukuza. Ataniita nami nitafanyaje? Nitaitikia. Nami nitamtukuza. Bwana asifiwe. Mungu wetu anapokuita anangoja kuona mwitikio katika mwito aliyokuitia. Bwana asifiwe. Halafu akishaona umeitikia, kinachofuata utukufu unakuwa juu yako. Amen. Ni nani anakupa heshima hiyo? Ni nani? Ni Mungu. Tumeona amesema mkiisha kunifuata. Amen. Nilipo mimi nanyi mtafanyaje? Lakini si hivyo tu, Mungu atakuheshimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini leo hii watu tumeacha wito kwa sababu pia tunaogopa. Kitu gani kinatengeneza uoga? Usifikiri ni wewe. Amen. Unafikiria kwenda kumpendezesha mama mchungaji pale, unaanza kuwaza mara mbili. Hivi watu wakiona nimejitoa, nimeenda kumsuka mama mchungaji itakuwaje? Amen. Watu wasusi wazuri na vitu mnavyo. Amina. Ambao kwa uwepo wa hivyo vitu unaweza ukainuka navyo ukaenda ukamtengeneza mama akapendeza. Amen. Kwa kufanya hivyo, kila unakotembea utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani amenyang'anya. Amen. Tumshinde Bwana. Amina. Tufanyaje? Tumshinde. Amen. Mtu anafikiria kufika kwa mtumishi kwenda kufanya jambo, si ndio? Anaanza kuwaza mara mbili mbili. Watanionaje? Amen. Kumbe wapo na waharibifu. Jesus. Kuna watu waharibifu, si ndio? Wananena mabaya. Wakiona ukitumika wananena mabaya, lakini si sehemu yako ya kuvunjika moyo. Bwana asifiwe. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Aliyekuita anajua haja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Acha waseme. Amina. Wakisema mabaya, Yesu anakupendezesha. Amina. Wakisema kile neno, Yesu anaongeza utukufu ndani yako. Maana watakuona ukibarikiwa, wataona haupungukiwi ndani mwako, wataona ukisonga mbele, magonjwa hausimulii tena, kwa sababu utakuwa umeambatana na Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mungu atukuzwe. Hiki ninachokuambia ni kweli. Bwana asifiwe. Ona watu ambao wanajituma katika sehemu zao walizoitiwa. Chunguza utaona hawapungukiwi. Bwana asifiwe. Hawapungukiwi kwa nini? Ni kwa sababu wamefunikwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Amina. Kakuuliza swali kwamba unawezaje kumpenda Mungu? Kama uko hapa na unachukia nini? Madhabahu. Je, Mungu unayempenda yuko wapi? Pole. Nakupa pole. Kwa sababu cha kwanza unatakiwa uanze kumpenda aliyewekwa kwenye madhabahu, ili hata usemapo na Mungu aweze kusikia sala zako. Lakini yawezekana umehangaika sana, umemwita Mungu na haujamwona Mungu, ni kwa sababu Hujaja kanisani. Mungu atukuzwe sana. Amen. Tunampenda kwanza aliyewekwa na Mungu kumwakilisha nani? Mungu. Amen. Nilisema kuna watu waliuliza kwamba sasa Yesu mwenyewe alikuwa kwanza, si tuseme ni ngozi gani hivi, ni mweupe? Sawa, ni mzungu sie? Sema Yesu mwenyewe alikuwa ni nini? Mzungu. Sasa ulitaka Mungu ajidhihirishe kwa watu wangapi? Bwana asifiwe. Ulitaka atumie wangapi kufanyaje? Kujidhihirisha. Si neno natueleza vizuri eh? Kitabu cha Danieli kinaeleza kutoka kwenye ndoto ya nani? Nebukadneza. Bwana asifiwe. Wakati anaota ndoto yake anapewa tafsiri, anaambiwa kwamba sikia, kuna jiwe linakuja, si ndio? Jiwe hilo sio chombo kwa mikono ya nani? Ya mwanadamu, litaienea nchi yote. Bwana asifiwe. Litaienea nchi yote. Sasa neema ikashuka. Bwana asifiwe. Mahali pasipofanyaje? Pasipostahili. Nazareti. Amen. Mpaka watu wanauliza neno jema laweza kuja Nazareti, si ndio? Neno jema laweza kutokea Nazareti. Huo ulikuwa ni mpango wa nani? Wa Mungu. Lakini lengo lake ilikuwa lazima awafikie wanadamu wote. Bwana asifiwe. Anawafikia kwa namna gani? Ni kwa kuwaita. Amen. Akatamani sasa kila mmoja aliyeitwa atambue wito aliofanyaje? Aliitiwa na Mungu. Na kisha kuutambua unaanza kumtumikia nani? Mungu. Amen. Mungu atukuzwe sana. Mungu atukuzwe sana. Mungu abarikiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ndivyo alivyo, ni mzuri mno. Amen. Ase. Hoja niwape siri. Hoja niwape nini? Siri. Amen. Kuna faida nzuri sana ya kusimama pamoja na mtumishi wa Mungu. Amina. Kuna faida kubwa mno.
Kabisa.
Kawauliza wana wa Israeli wakati wako vitani, si ndio? Walikuwa wakiona akinyanyua mikono hivi vita inapigwa vizuri, si ndio? Mikono ikishuka wanafanyaje?
Wanapigwa.
Wanapigwa. Ilibidi wakubaliana nini? Kilichotokea ilibidi wafanye nini? Makubaliano kwamba sasa twendeni tukaegemeze ile nini? Mikono. Amina.
Amina.
Tukaegemeze mikono ili vita tupate kufanyaje? Kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikueleze nini? Tunaye mtumishi wa Mungu tumepewa. Amina.
Amina.
Tunafanya pongezi mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Jiulize ni mara ngapi? Ni mara ngapi amekaa akinyanyua nini mikono, si ndio? Inafika sehemu anaanza kufanyaje? Kulemewa, si ndio? Lakini Mungu yuko pale anafanyaje? Sasa anangoja kuona sasa kina Haruni wengine wakitokea pale wakienda kushika nini? Mikono, ili vita ifanyaje? Ipigwe. Bwana asifiwe. Na ushindi uweze kufanyaje? Kutokea. Amen. Sasa kwenye ushindi ndio unaweza kaja kilegelege. Bwana asifiwe. Palipo na ushindi tunaandaa nguvu ya kutosha ili ushindi uendelee kufanyaje? Kuonekana. Mungu atukuzwe, ili watu wakiangalia waseme hakika pale yupo nani? Mungu. Na Mungu wa baba huyu ni Mungu anaishi. Mungu atukuzwe sana. Mungu atukuzwe sana. Kwa hiyo kumbe tujue kuna namna na faida kubwa sana ya kutambua ni kwa nini tuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Ni kwa nini tumeandaliwa mmoja mwenye kutuongoza wote, wenye digrii zao, wenye diploma zao, wenye digrii 5, walizonazo 6, walioishia la 4, na wale ambao hawakufika wapi? Shuleni kabisa. Amen. Tuliandaliwa barua hii tu moja na Mungu ya kuitwa. Amina. Tulipoitwa tukaandaliwa kuhani wa kusimama ili kusema kwa ajili ya madhabahu. Mungu atukuzwe sana. Na kwa wito huo leo hii na kurejesha, kaisome barua kwa upya. Anasifiwe. Kasome barua kwa upya kwamba ni nini kilichokuwa kimeandikwa yahusu kwenye Wito wako. Amina. Ulipoitwa pale yahusu ilikuwa nini? Ilikuwa ni nini? Je, bado unayo? Au upo lakini haupo kwenye hatua hiyo? Bwana asifiwe sana. Kumbuka kwamba wito wa Mungu una wito maalum ndani mwake, ambao katika wito huo Mungu akaachilia karama. Bwana asifiwe. Je, tungekuwa wote tu tunaponya sasa ingekuwaje? Amen. Lakini Mungu akatugawa makundi makundi makundi, kila mmoja kwa nafasi yake. Leo anakuuliza kwamba tambua ni nini amekuita ukifanye. Mungu atukuzwe sana. Anachotaka utambue ni nini amekuita ukifanye. Tunaona katika kitabu kile cha Efeso ile sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 13. Tutaona hapo kuna wito maalum ambapo kila mmoja anaitwa kwa ajili ya hilo. Amen. Ambao ukifika unaweza kusoma Efeso sura ya 4 ule mstari wa 11 mpaka 13. Kama bado nitasoma. Bwana asifiwe sana. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tulipoufikia umoja wa imani na kuufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana asifiwe. Wakati anasema kwa habari hii, anasema sikiliza, tulifahamu. Bwana asifiwe. Maana yake alifanyaje? Alitambua wito. Amina. Amen. Paulo alitambua wito pamoja na wote ambao aliambatana nao, nao wakatambua nini? Wito. Wakaifanya kazi sawa sawa na wito wao. Bwana asifiwe. Leo hii umeacha kuhudumia wajane, ulikuwa ukiwahudumia. Amina. Umeacha, ulikuwa ukiwahudumia. Ulikuwa unapenda kupita nyumba kwa nyumba ukiangalia watu na kuwashuhudia, na wakati mwingine ukiomba kwa ajili yao ili wapate kupokea neema ya Mungu. Leo hii haufanyi. Ni nini katikati kimeingia? Yesu ameingia kwenye fahamu, akapofusha fahamu zako, akaondoa uelewa, akapanda kutokuelewa. Mungu atukuzwe sana. Ili kila unapotaka kuelewa anakwambia sikiliza, itakuwa wewe. Mungu atukuzwe sana. Shetani ni mjinga, halafu ana ufahamu mkubwa pia, mkubwa sana. Anaanza kufahamu mawazo yako, unawaza nini? Wakati unawaza, na anaanza kutengeneza wazo juu yako, ili kiwezekana usiweze kutimiliza lile kusudi la nani? La Mungu. Itakuwa wewe. Walikuwepo wengi walifanya hizo huduma wakachoka. Utaweza? Kimsikia akikwambia hivyo, mwambie toka shetani, nipishe, nifanyaje? Niende. Maana ninayo safari ya mbinguni, ninaye Baba aliyeniita, ninaye Yesu ambaye ndio kila kitu, na hiki nikifanyacho sikifanyi kwa ajili ya mwanadamu, nafanya kwa ajili ya Mungu. Mungu atukuzwe sana. Amen. Lakini pia tunapotaka kuona kwamba katika wito kila mmoja kaitwa na kila mmoja kaitwa kwa namna yake, na Mungu anataka aone karama hizo zikitokea mwakani. Bwana asifiwe. Si mwakani, ni kuanzia leo saa hizi. Bwana asifiwe, na baadaye. Maana Mungu yuko kazini, na leo atarejesha karama za watu, atarejesha vilivyopotea kwa kila mmoja, atapata kuvipokea kwa sababu amekuja na kusudi lake. Bwana asifiwe. Maana wakati anaujenga ujumbe ili ufike leo, anataka watu leo wafanyaje? Maana wokovu ni sasa. Bwana asifiwe. Tukiongelea sasa, si kesho, sio muda uliofanyaje uliopita, ni wakati timilifu. Mungu atukuzwe sana.
Mungu atukuzwe. Nataka nikupe faida za kutambua wito wa kumtumikia Mungu. Faida za kutambua wito wa kumtumikia Mungu. Moja, kurudishiwa kilichopotea. Bwana asifiwe. Kurudishiwa kilichopotea. Kafungue katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Kafungue katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Utakuwa na habari ya mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa akiishi mahala ambapo ilikuwa ni njiani, na katika njia hiyo kuna mtumishi wa Mungu alitumia kupita katika njia. Bwana asifiwe. Alipotambua ya kwamba hakika huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakika alimwangalia akaona kwamba huyu anastahili kupata chai. Amena. Hilo ndio lilikuwa wazo lake la kwanza. Anamshirikisha mumewe, anamwambia sikia, kuna mtu mmoja huwa anapita mahali hapa, mimi ninachokiona tuanze kumpatia nini? Chai. Kila akipita apita apumzike kidogo, apate nini? Chai. Amena, apate chai. Lakini baada ya hilo akaona hii haitoshi, inaonekana safari yake ni nini? Ni ndefu. Akasema tumwandalie mahala pa kufanyaje? Pa kupumzika. Amen. Akamjengea chumba kizuri, akamwandalia kitanda kizuri, akamwandalia mahala ambapo akifika atapata burudiko. Bwana asifiwe. Wakati ameandaa mazingira kama hayo, alipoimaliza kazi yake mtumishi huyu anakuja kumuuliza sasa, tukutendee nini? Mungu atukuzwe sana. Tukutendee nini? Waliposema wamgawie sehemu, akasema no. Akasema sasa wewe haja yako ni nini? Akasema mimi hapa ninao kwanza nao watawala. Bwana asifiwe. Ninao watawala, lakini mpaka umri huu sijapata nini? Mtoto. Sikiliza vizuri mahali hapo. Bwana asifiwe. Sijapata mtoto. Na akamwambia hivi, majira akapewa. Amina. Elisha akasema ya kwamba majira kama haya. Amina. Akamwambia sikiliza, usinidanganye. Alichokisema usifanyaje? Usinidanganye. Mtoto huyu anazaliwa, anafika katika wakati wa kukua. Bwana asifiwe. Ile amekuwa anaenda kwa baba yake, yuko shambani, kichwa kikamuuma. Bwana asifiwe. Akaanza kulia kwa baba yake, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Ile anapata wazo la kwamba mrudishe huyu, wanasema kwa Kiswahili cha sasa, si ndio? Akakata moto, si ndio? Lakini huyu kwa sababu alitambua wito wake, akamtumikia Mungu kupitia mtumishi wake, akampatia chakula, akampatia malazi, na akamwambia usifanyaje? Usinidanganye. Bwana asifiwe. Amempoteza mtoto, linamwijia wazo la kwamba yupo yule mtumishi aliyenena ya kwamba huyu mtoto atafanyaje? Atakuja. Watu wanaomboleza, wameizunguka nyumba, wanaomboleza. Anawaambia sikiliza, maziko hayapo kwa sababu sijaamini kama amefanyaje, amekufa. Amina. Alichokisema, naomba tu niandalie mtumwa mmoja kule, aniandalie mwanapunda, tumfuate yule mtumishi. Bwana asifiwe. Tumfuate yule mtumishi. Kilichofanyika ni kweli akaandaliwa, lakini alimhamasisha yule mtumishi kwamba ongeza nini? Kasi ya kumwendea yule mtumishi. Wakati wanaendelea na safari, anamwambia sasa, wewe mbona spidi yote hii? Alimwambia neno moja tu, usinipunguzie mwendo kabla sijakwambia. Bwana asifiwe. Na leo nakwambia kwa habari yako ya utumishi, asije akatokea mtu wa kukupunguzia mwendo. Wakati Mungu atakapokujaza. Mungu atukuzwe sana. Simsikilize mwingine. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke nafikiri angemsikiliza pale mtumishi wake, si angepunguza mwendo? Akamwambia, usinipunguzie nini mwendo kabla sijakwambia. Amena. Akikufuata mtu anakupunguzia mwendo, mwambie subiri, mimi nina taraja la kwenda wapi? Mbinguni, kwa sababu Yesu yu karibu. Bwana asifiwe. Yesu yu karibu. Amina. Hebu tusome hapo ule mstari wa 9. Tusome mstari wa 9 wa Wafalme wa Pili sura ya 4, ule mstari wa 9. Tuanzie hapo. Ukifika unasoma.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 9.
Ndio. Amen.
Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Ndio. Endelea.
Mstari wa 10. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa utujiapo ataingia humo.
Ndio. Naam, endelea.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
Ndio.
Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee.
Ndio.
Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, Bwana, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen. Barikiwa na Bwana. Amen. Lakini tunaona baada ya muda kiendelea hapo, si ndio? Yule mtoto alifanyaje? Alikufa, si ndio? Lakini baadaye si alirejeshwa? Alirudishwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alimtumikia nani? Mungu. Alitambua wito wake kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Alitambua. Mbili, faida ya pili ni kupokea uhai tena na kuhuishwa. Bwana asifiwe. Unapokuwa ukimtumikia nani? Mungu, na ukatambua wito wako ni upi na ukatumika sawa sawa na mapenzi yake. Amen. Unarejeshewa nini? Uhai. Unahuishwa tena. Bwana asifiwe. Waliomtumikia Mungu wakampendeza Mungu, tunashuhudia katika maandiko ya kwamba kwa utumishi wao mzuri walioufanya, Mungu aliweza kuwarejeshea nini? Uhai. Bwana asifiwe. Ambapo kwako wewe leo hii yawezekana katika kutumika kwako kumepungua, ni kwa sababu haufanyi kwa ajili ya madhabahu. Bwana asifiwe. Moyo wako umejitenga mbali na nini? Na madhabahu. Ni wakati wako wa kurejea katika madhabahu, ukafanye kwa wito uliopewa. Bwana asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo utaona ukihuishwa upya, na utakuja kufanya mara zaidi ya kile ulichokifanya mwanzo. Bwana asifiwe. Si kila mmoja anakumbuka baada ya kuokoka juhudi aliyokuwa nayo kanisani, baada ya kuokoka juhudi aliyokuwa akiifanya kwa Mungu. Vivyo hivyo Mungu leo anatukumbusha ya kwamba tutambue wito ule, tukarejee katika hatua zile. Tutakapomtumikia Mungu tutarejeshewa vilivyopotea. Tutakapomtumikia Mungu tutafanywa upya ndani ya mioyo yetu.
Hey.
Bwana.
Bwana asifiwe sana. Amen. Utafanywa upya, utahuishwa. Amen. Katika hali ile ya kufa itaondolewa, utapewa uhai. Mungu atukuzwe sana. Hebu tuone mtumishi mwingine hapa alifanya jambo jema kwa Mungu. Bwana asifiwe. Alifanya mambo ya kumpendeza nani? Mungu. Na kwa namna hiyo wale wote waliomzunguka walishuhudia hivyo. Hata wale wasiomfahamu wakafahamu kupitia watu wengine wanaomfahamu. Bwana asifiwe. Na wewe leo hii ukitambua utumishi wako ukaufanya, amen, ukaufanya, utajikuta wanaokufahamu wanakutambulisha vyema na wasiokufahamu wanazo taarifa zako kwa sababu ya utumishi wako. Mungu atukuzwe sana. Hebu tukaangalia katika Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na ule mstari wa 36. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 36. Amena. Mahali hapo tunaenda kukutana mtumishi wa Mungu mmoja mzuri sana. Alimtumikia Mungu kwa kutambua alichotumwa kukifanya. Na kwa namna hiyo akajikuta wale wamzungukao wote wanamhurumia. Wale wamzungukao wote wanaona ni amani kwake yeye kuendelea kufanyaje? Kuwepo. Bwana asifiwe. Kuendelea kuwepo sio ukikosekana kanisani. Hata tu mtoto mdogo kuulizia kwamba hivi fulani yupo. Hamna, ukiona hivyo ujue mambo yako hayajakaa vizuri. Bwana asifiwe. Na kusio mtumikie Mungu kwa viwango vingine. Amen. Fanya kwa viwango vingine ili hatua yako ijulikane na alama yako ionekane kwa kila mtu na kwa Mungu. Bwana asifiwe. Maana utapata kibali kwa Mungu na kibali kitokacho kwa Mungu kitakuja kwako, na kila mtu atakuwa na kibali na wewe. Mungu atukuzwe sana. Hebu tusome mahali hapo kama tumefika. Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 36.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36.
Karibu.
Neno linasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Naam. Ndiyo.
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
Endelea. Ndiyo.
Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Ndiyo.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Naam. Ndiyo.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani wajane wote, wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Barikiwa. Bwana asifiwe. Sikiliza kilichotokea hapa. Dorcas alikuwa akimtumikia nani? Mungu. Kwa sadaka yake nzuri. Bwana asifiwe. Aliweza kutengeneza kanzu nzuri. Kwa matendo yale aliyoyafanya alipata kibali kwa Mungu, akapata kibali kwa wanadamu. Wanadamu wanaangalia sasa, Dorcas kafa, ila walipenda kile alichokuwa akifanyaje, hakikifanya kwa ajili ya nyumba ya Bwana, hakikifanya kwa ajili ya wahitaji wengine. Amina. Kwa namna hiyo wanapaza sauti kwa Mungu. Amina. Wanaona mwakilishi wa Mungu mmoja anapita Lida, jina lake anaitwa Petro. Wanasema kwa nini msikimbie kwa Petro mwambie aje? Sisi bado Dorcas tunamhitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na wewe kwa kufanya vyema hemani mwa nani? Mwa Mungu, na kuiona madhabahu na kuitendea vyema, Mungu anachokifanya kwako, kibali kinashuka hata kwa wale wakuzungukao. Upotezapo kitu kitakurejea tena. Bwana asifiwe. Maana ujapochoka atainua watu, watakuja kwako kukuambia, sikiliza mpendwa, kwa utumishi wako bado Mungu anakupenda. Hiki kilichopungua Mungu anakileta. Bwana asifiwe.
Ni kwa sababu nafasi yako wakiiangalia bado unaona kwamba inamhitaji mtu asimame mahali pale. Bwana asifiwe. Amen. Mungu atukuzwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kumtumikia Mungu na kutambua wito wetu. Mungu atukuzwe sana. Tunahitaji kutambua sana, na kwa kufanya hivyo tutaona mambo mazuri yakitokea. Bwana asifiwe. Amen. Faida nyingine ni kwamba kwa kufanya hivyo tuna uwezo wa kuepuka ghadhabu na laana zitokazo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tukitambua wito, tukatumika katika wito huo, tutaepuka ghadhabu. Amen. Tutaepuka ghadhabu. Na ghadhabu ya Mungu hailinganishwi na ghadhabu yoyote ile. Ile unapoona wanadamu sisi tunakasirika ni cha mtoto. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi nikikasirika nitakasirika kwa ajili ya wachache, si ndio? Lakini ghadhabu ya Mungu ikisimama kwa mtu asiyemtumikia, ni wangapi? Amen. Ni wangapi ambao amewaita lakini hawatumiki katika nafasi zao? Ni wangapi? Amen. Haoni shida kwake kuona watu wakiangamia wote kwa sababu hawana faida kwake. Amen. Na wakati mwingine wamemtenda dhambi. Kwa hiyo Mungu, ili tuweze kuiepuka ghadhabu ile, anataka leo hii tutambue wito aliotuitia. Mungu atukuze sana. Tutambue, tukatulie katika hilo, tukafanye kwa uzuri, na katika kufanya kwa uzuri tunatarajia matokeo yaliyo mazuri kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Anatueleza mwinjili Yohana pale kwa habari za Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa akielezea wakiwa pamoja naye. Anaambia hakika ukimtumikia nani Mungu, Mungu atakuheshimu. Wewe haupendi kuheshimiwa na Mungu? Si ni jambo jema kuheshimiwa na Mungu? Mungu akikuheshimu, watu wote watakuheshimu. Aliye mdogo kwa mkubwa atakuheshimu. Haijalishi umekaaje, kwa sababu heshima umeipokea kwa Mungu, kila mmoja lazima akuheshimu. Amina. Sila zaidi ambapo simba waliweza kumheshimu Danieli. Sikiliza, ni kwa sababu Danieli aliheshimiwa na nani? Na Mungu. Kwa heshima iliyokuwa juu ya Danieli, ile heshima hata wale simba nao wakamheshimu nani? Danieli. Pamoja na njaa zao, na wanaona ni kitoweo hiki hapa, waliweza kufanya chochote? Walitulia. Ni kwa nini? Alikuwa ashatambua wito alioitiwa na nani? Na Mungu. Hakutishika na mali zile alizozikuta kwa mfalme. Amen. Hakutishika na nafasi ile aliyokuwa nayo ya kwamba inajaribu kuharibiwa. Yeye alichokiona ni kwamba yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu mwenye kutenda kila kisichowezekana, yuko Mungu ambaye akisema kitu kinatokea. Bwana asifiwe sana. Hicho ndicho kilichompa nafasi na akampa heshima. Anafika pale, simba wale walifanya nini? Hawakuweza kufanya jambo lolote. Ni kwa nini? Kwa sababu alipewa heshima na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Mtu mwingine ambaye aliheshimiwa na Mungu tunamwona Yohana amepewa heshima ya pekee kubwa. Bwana asifiwe. Wanajaribu kupoteza ushuhuda wa nani? Wa Yesu upotee. Wanasema huyu jamaa huyu, unajua alimpenda sana Yesu. Alimpenda sana Yesu. Ni kama ambavyo leo wewe ukipenda madhabahu yako, unapoipenda madhabahu yako, kuna wengine wanatafuta kukuondoa kwenye upendo ulionao. Amina. Wanajaribu kukuondoa kwenye upendo ulionao pamoja na madhabahu yako. Watakutafutia kila ziki, watatafuta kila shida, ili kama ikiwezekana kwa yale ulionayo kwa macho ya kuondoe kwa yale uyatumainio katika mbingu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo hii Mungu anatukumbusha ya kwamba tusiondoe tumaini letu kwenye wito aliotuitia. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza.
Ule mstari wa pili mpaka wa 12. Ukifika unasoma. Amina. Hagai sura ya kwanza ule mstari wa pili mpaka wa 13.
Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili hadi
Wa 13. Karibu.
Nitasoma.
Ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Ndiyo.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Ndiyo.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndiyo.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Ndogo, ndiyo.
Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Ndiyo.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndiyo.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Amen.
Nami
Barikiwa. Barikiwa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Hapa inaonyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa wanajua yapasayo kuyafanya, lakini hawakuyafanya. Wakabaki wanajiangalia wao. Amina. Wakisahau mahala pa nyumba ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Waliposahau mahali pa nyumba ya Bwana, ghadhabu ya Mungu iliwaka. Na ilipowaka akazuilia hadi ule nini? Umande. Bwana asifiwe. Hebu tuchukulie leo hii. Wakati huu ndio wa masika, eh? Sasa mvua zisifanyaje? Zisinyeshe. Mpaka msimu wote ufanyaje? Upite. Sisi tunajisifu kwamba tunayo nini? Mishahara, si ndio? Zipo posho tunapokea. Nyumba zetu ni nzuri. Tuna magari. Amina. Sasa kwa kutokutenda kila ambacho Mungu amekuitia kukifanya, Mungu ana uwezo wa kuzuia vyote. Bwana asifiwe. Kwa sababu njaa ikiingia ndani, gari halitaweza kupata mafuta. Bwana asifiwe. Njaa ikiingia ndani, nyumba haikaliki. Amen. Usingizi wenyewe sijui labda utakuja na utasinzia na njaa. Halafu unaangalia huko mtoto mwingine pale ndo ananyoka anaondoka. Si ndio? Unaangalia kabisa kwamba sasa hapa huyu anaondoka ni kwa sababu ya ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hii kama wateule wa Mungu, Mungu anatukumbusha ya kwamba tutambue wito wake. Bwana asifiwe. Tukasimame tukaijenge nyumba ya nani? Ya Bwana. Ili ndani ya nyumba ya Bwana ghala lisifanyaje? Lisipungue. Bwana asifiwe. Na kwa namna hiyo Mungu ataachilia baraka kwetu. Bwana asifiwe. Mungu atukuzwe sana. Ninapokuambia hivi nakwambia ni kwa sababu Yesu yu karibu. Yesu yu karibu. Na atakapokuja Atakapokuja, kumbuka kuna wakati wa ghadhabu mbaya, kuna wakati wa nyakati mbaya ambazo hazina furaha ndani mwake, hazina uvumilivu ndani yake. Nataka turudi tukarejelee kwa Sefania. Tusome Sefania ile sura ya kwanza tuone ni nini nabii Sefania aliambiwa. Hiki ninachokuambia nakwambia kwa sababu muda umeisha. Yesu yu karibu mno. Amina. Yawezekana ni saa chache zijazo anza akatukuta hapa hapa. Utajisikiaje ukawakosa tu wengine afu kabaki? Fikiria hilo. Bwana asifiwe. Fikiria hilo kwamba kwa jinsi tulivyo hapa, si ndio? Unaangalia hivi unaona Stefano hayupo. Ukianza kukagua tu ukaona wengine wote hawapo, ujue umebaki. Bwana asifiwe. Ujue tayari Yesu alishakuja kuchukua walio wa kwake. Sasa kuna ziki mbaya itapita. Ziki mbaya itapita. Bwana asifiwe. Sefania ile sura ya kwanza. Tunaweza tukaangalia katika ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, haya lieni ninyi makao Makteshi, maana mwafanya biashara, wote wameangamia hao, wote waliokuwa na mizigo ya fedha wamekatiliwa mbali. Kisha itakuwa wakati ule nitachunguza Yerusalemu kwa taa, nami nitawaadhibu watu walioganda juu ya hasira zao, wasemao katika mioyo yao, Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya. Sikiliza hapo, Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya. Kuna imani za ajabu mpaka leo hii ninapokuambia. Bwana asifiwe. Yapo madhehebu ambao wanaishi kwa kufanya kile ambacho wanaona wao kinaleta furaha moyoni mwao, kwisha. Bwana asifiwe. Kiwe kibaya kwa wengine, kiwe kizuri, anachokiangalia yeye ni kwamba anapata nini? Furaha, si ndio? Hawa ndio wasemao ya kwamba atende mema, atende mabaya ni yeye. Mungu atukuze sana. Kwa namna hii sasa, ghadhabu yake hapa inanenwa ya kwamba, amen, 13, na huko utajiri wao utakuwa mateka. Sikiliza hapo, na nyumba zao zitakuwa ukiwa, naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yake, nao watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake. Na hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, ni siku ya fadhaa na ziki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusi utusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kumsujudu na ya kamsa juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Nanyi nitawaletea wanadamu ziki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha. Bwana asifiwe. Tunakumbushana wito wa Mungu ni kwa sababu nyakati tulizonazo ni mbaya. Amen. Ni mbaya. Hakuna uoga tena katika kufanya dhambi. Amen. Watu wanafanya dhambi wazi wazi. Mungu atukuzwe sana. Mungu atusaidie. Kumbuka kwamba waitendayo hii dhambi wanaitenda pengine kwa kutafuta mafanikio, na ndivyo vivyo hivyo ambavyo dhambi imekuja kwetu. Bwana asifiwe. Tuko busy kutafuta nini? Mafanikio kuliko kumrejea nani? Mungu na kumlilia.
Mungu atukuze sana. Katika nyakati hizi za ukingoni, tambua leo wito wako kwa Mungu. Amen. Tambua leo wito wako kwa nani? Kwa Mungu. Yesu amekuita ufanye nini? Kaifanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kafanye kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Yesu. Hajaposimama mtu akikwambia unajipendekeza, mwambie nashukuru kwa sababu nijipendekezaye kwake ni mkuu mno kuliko wote wenye kuikaa nchi. Amena. Tujapojipendekeza, tunajipendekeza kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tujapodharauliwa, tunadharauliwa kwa nani? Kwa Bwana. Inuka leo. Amen. Inuka leo, kafanye kwa upya. Mungu atukuzwe sana. Kafanye kwa upya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka sasa kila mmoja ajichunguze.